Nafikiria wewe Eddy na Sam mniolee msichana. Mwanaume huoa wanawake wawili. Kwa nini mtoto wangu asiolewe wanaume wawili?
Mama ako right. Mi naona hivi, Eddy na Sam waende wakae chini wajiite meeting, wapange duty Tuesday, Wednesday, maybe Eddy atatangulia niende kwake ama Sam aseme. Then Thursday, Friday, Saturday ikuwe ya mwingine, alafu Sunday ikuwe siku yangu ya kupumzika.
Tuesday, Wednesday unalala na Eddy, alafu Thursday, Friday, Saturday unalala na Sam, and then Sunday ni siku yako ya kupumzika, kama siku nilikusikiza vizuri.
Eh, mi nilikuwa naona hivyo iko sawa. Huyu ni nani?
Huyu ni kakangu.
Eti kakako?
Ndio.
Shit.
Huyu ni bibi yangu.
What? Nimekuja na ndugu yangu kukulaki umjue. Kumbe mnajuana aje?
Wacha kuniuliza maswali mingi. Wewe umekuja hapa kuniona ama umekuja kuniletea ndugu yako?
Ngoja babe, nimekuona unaolewa na bro.
Unatucheza, unatucheza aje?
Hii mimba najua ni yangu. Ni yangu ama ni ya kakangu?
Sasa venye mtoto wangu ajui mwenye mimba ni nani kwenu. Juu Sam anaclaim mimba ni yake. Eddy anaclaim mimba ni yake. Sasa mimi sijui hii kitu naonelea, sijui mimi niko tu na kitu naonelea hapa yenye itafaa.
Okay, gani hiyo mami?
Mimi nafikiria maoni yangu sasa, my suggestion. Nafikiria wewe Eddy na Sam mniolee msichana.
Ati?
Simngoje.
Umesema nini? Ngoja, unajua sijasikia vizuri. Hebu rudia point.
Rudia rudia point mami.
Nimesema wewe Eddy na Sam mniolee msichana wangu.
Sisi wawili tuoe vi. You can't be serious hiyo bana mama, that's an abomination.
Madhi.
Mwanamke mmoja kwa wanaume wawili.
Kwani ngoja Madhi. Hii mambo umeyafikiria kwanza kabla uyaseme? Wewe uliona wapi hii mambo ikifanyika?
Hiyo ni suggestion yangu, si mngengoja niwaeleze. Na kwa nini mnaiona kuwa ya ajabu?
So wewe unaona like okay, ndio watu wanaona waelewe kama sijakupata vibaya. Unataka huyu msichana wako aolewe na hao wanaume wawili.
Yes.
Sasa legally akuwe na two husbands.
Yes. Nataka V aolewe na hao wasichana wawili. Hao wanaume wawili hawa. Waniolee msichana wangu. Hao wanaume wawili Sam and Eddy. Nataka mniolee msichana wangu.
Sasa hiyo itakuwaje? Hata tuseme tu assume tu hata kama ni mambo na harusi nini inafanyika aje sasa?
Kwani kuna la ajabu hapo? Hapo kuna la ajabu? Si mwanaume huoa wanawake wawili. Kwa nini mtoto wangu asiolewe wanaume wawili? Hmm? Si mwanaume huolewa na wanawake, huoa wanawake wawili hata watatu, wanne, watano. Kwani sasa msichana wangu kuolewa na nyinyi wawili ni kitu ya ajabu? Mimi sioni la ajabu hapo.
Madhi,
Sioni la ajabu.
mimi sikuwa na expect kama unaweza kuja hapa mama mwenye uko na heshima zako na jinsi ninavyokuheshimu, alafu kuja kutuambia sisi wawili tumuoe msichana wako, eh?
Shida iko wapi? Shida iko wapi? Ni gharama ama shida iko wapi? Kama ni harusi naweza gharamika bado. Kuna shida?
Mimi mambo na kugharamika, mambo sijui na nini na harusi, hapana. Chenye nilikuwa nahitaji tu peke yake ni nijue hii mimba ni yangu. Kama ni yangu, basi nichukue responsibility, nilee mtoto wangu. Pindi tu akikuja, najua namlea.
Na kama mimba ni yenu wote?
Hakuna venye mimba itakuwa ya watu wawili, haiwezekani.
Madhe, sikia bro, madhe. Unafanya nakuita bro. Sikia, nakuheshimu sana. Na nimekuwa nakuheshimu kwa huu muda wote sana. Sikuwahi fikiria inaweza fika siku ufikirie kama mtoto mdogo.
Mimi sitaki kuwapoteza vijana wangu, sitaki kuwapoteza wote. Nyinyi wote ni wazuri kwangu, you are my son in law, na mimi haja yangu ni kukuwa na nyinyi. Sitaki niwapoteze, sitaki niwapoteze.
So unawapenda wote na wote unawadetermine though ulikuwa umesema hautaki Eddy, but saa hii sasa unasema unawapenda wote na ungependa.
Yes. Unajua Eddy ashazaa na mtoto wangu. Hmm? Ashazaa na msichana wangu. Siwezi nikamkataa niseme juu hiyo relationship haitaisha. Ni relationship tushajenga relationship ya milele. Si hakuna venye nitasema sitaki Eddy. Nataka Sam peke yake.
Na saa hii nikisema nataka Sam peke yake, siko sure mimba ni ya nani. Siko sure mimba ni ya Sam ama ni ya Eddy. Ndio maana nikaamua kama mama yake, nyinyi wote mmuoe, mwe msichana wangu. Kama ni gharama, tutasimama na maanti zake, ango zake, tutaongea, tutagharamika. Kama hiyo ndio kutakuwa na uzito. Ama shida yenu iko wapi? Ni wapi hamuelewi?
Mimi hapo kwa kusema eti kwamba sisi wawili tuoe msichana wako, mimi kwangu haiwezekani kabisa.
Kwa nini haiwezekani? Na mwanaume unakuwa na mwanaume unaweza oa wanawake wawili watatu.
Haiwezekani kabisa.
Hapo la ajabu mimi siwaelewi. Kwa nini haiwezekani?
Kwa nini haiwezekani? Aje wewe wapi uliwahi ona mwanamke mmoja anaolewa na wanaume zaidi ya wawili? Uliona wapi?
Na si hapa Kenya, hapa Kenya naona wanaume wanao wanawake wawili watatu.
Wanaume ni sawa, imekubalika, hata anaweza kuwa na watano 20.
What man can do, what man can do, woman can do it better.
Wewe hata ngoja kwanza, ngoja kwanza mama. Mama, samahani kwanza kidogo.
Eh?
Wewe ukiangalia hata kwenye Biblia, wapi mwanamke aliolewa na wanaume wawili zaidi ya wawili ama mmoja?
Hiyo Biblia unaniambia mimi sijaisoma sana, lakini nikienda kwa undani hiyo Biblia kuna mahali utapata kuna mwanamke aliolewa na wake. Juu kila kitu yenye tunafanya inapatikananga kwa Biblia.
Lakini wewe huu umri wako ambao umekuja hivi, wewe umewahi sikia popote pale? Umewahi sikia?
Ndio inaanzia kwangu sasa.
Mimi nilishasema madhe uko kwa business. You are trying to double deal this thing. Sababu unaona mimi nishazaa na mtoto wako na huyu huwa anakupa pesa, now you want to use us, si ndio?
Sasa oh my God. Sasa hapo biashara iko wapi?
Sikiza, mimi point yangu ni point yangu ni na mimi
Hapo biashara iko wapi?
Biashara ipo, maanake unachukua pesa zangu wewe.
Biashara iko wapi? Mkinitoa kwa nyumba mmenilipa.
point yangu ni madhe.
Biashara iko wapi?
Ipo, wewe uioni hapa?
Yeah? Sisi tunataka tujue huyu mtoto ni wa nani. Kama mtoto ni wangu, mimi niko tayari kukaa na msichana wako.
Ndio maana nikasema,
Kama ni wa Samu niachie Samu, sio kutuambia ati tunawaja wanaume wawili msichana mmoja.
Ipo. Hey, itakuwa namna gani? Ai.
ndio maana nikasema muoe wote wawili.
Haiwezekani kuoa mwanamke mmoja wanaume wawili.
Wewe unajisikia vizuri madhe? Unajisikia?
My daughter, hapo unaweza sema aje mamangu?
Juu unajua ya as much as naona umechoka kidogo but naelewa. Pole kwa uchovu
Hebu tuamulie, unaweza amua aje my daughter?
hapo. Kwa nini madhe ana suggest ati unini hao watu wawili, uolewe na Sam na uolewe na nani na Eddy hapa na muishi kama wanandoa. Unakubaliana na mam Kenya anasema?
Mam chenye anasema ako tu right, hayuko vibaya.
Wewe ni punguani, wewe ni punguani wewe.
Eh, usinitusie mwana.
Anasema ati uko right. Wewe ni punguani na nakwambia mbele ya mamako.
Eh.
Punguani ni wewe.
Tuko wewe wawili.
Ungekuwa na akili ungekuwa umelea hii mimba.
Ndio maana ulikuwa unanihanya unasema tuko wewe wawili.
Si haukuwa na akili no wonder nilikuwa nakuhanya.
Hiyo yenyewe akili ilipeleka wapi? Hata wewe utasapoti mama yako kwa maneno
Like mother like daughter.
Eh,
ambayo amesema.
Sikizeni mi niseme.
na hapa ni wapi tuko kwa matusi tena?
Kweli?
Ah, mnisikize mi niongee.
Hapa mmeniita kwa matusi tena?
Wacha tumsikize mami
Mnisikize mi niongee. Mnanitusi ni kama mmenizaa. Mi nasema, naona nasema hivi, mama ako right. Chenye amesema ni mamangu mzazi, ako sawa. Mi naona hivi, Eddy na Sam waende wakae chini wajiite meeting, wapange duty.
Nani?
Kama ni Monday, Tuesday, Wednesday, maybe Eddy atatangulia niende kwake ama Sam aseme.
kidogo kidogo tu.
Then Thursday, Friday, Saturday ikuwe ya mwingine. Alafu Sunday ikuwe siku yangu ya kupumzika. Hiyo siku iko hiyo mi naona iko right, iko sawa.
So, unaona
Bro, hii mambo hii ni mambo na upuuzi bana.
So wewe unaona
Surely mimi siwezani mambo kama hayo.
Kwanza hata mkioana mnakaa kwa nyumba moja. Mkioana, maana ya ndoa ni nini? Si mtaishi kwa nyumba moja, hakuna mahali atakuwa anaenda anarudi anaenda anarudi. Nyinyi ni kwa hiyo nyumba kupanga timetable.
So waishikani two bedroom.
Ishikane hii ikuwe tu wedding. Eh? Si tunaonanga harusi mwanaume anaoa huku ameshika huku mtoto wangu pia ashike huku na ashike huku.
Eh, wakae two bedroom.
Na tuwapeleke wanaishi nyumba moja. Gharama ndio shida ama shida ni nini?
I think we have attended a class of Warthogs. Ni kama hapa hakuna kitu tunaongelea hapa hivi. Cause huyu mama mimi nilikuwa nampa heshima sana. Lakini you are reasoning kama mtu, una reason kama mtoto mwenye hata hajazaliwa.
Sasa heshima imepotelea wapi?
Eh?
Si mimi nimekupa heshimu nimekuja. Si nimekuheshimu nimekuja.
Umeniheshimu, sijakataa.
Eh? Na sasa nimekuja unitusi matusi.
Lakini wewe kuniambia mimi ni wewe msichana wako na mwanaume mwenzangu. Mimi sijakutusi.
Nimekuja nimejileta hapo unitusi.
Sijakutusi, I'm just telling you the fact.
Eh?
Huyu msichana wako ananiambia ati sijui siku tatu tatu. Kwani tunafanya imekuwa sasa tunafanya biashara ya ngono kwa ndoa, si ndio?
Sasa imekuwa ni contract.
Sasa biashara hapo iko wapi?
Hii ni contract tunaandikiana siku tatu tatu.
Mimi point yangu ni tunataka tujue kama mimba ni yangu niko ready kuendelea nayo. Kama si yangu nijitoe. Kama ni ya Samu aendelee naye.
Nayo mimba wewe.
Na mimi wakati nilikuwa namuoa yeye, sikuwa natarajia kwamba kutakuja kuwa na contract ya mimi na mwanamume mwenzangu tuwekeane contract na mke wangu.
Simple.
Aje?
Juu haukuuliza kama niko na mtoto, ungeuliza maybe ungeambiwa ama
Forget about that.
Hii mambo na mtoto si mimi nakuja kuipata hapa.
ungetaka kukuja nyumbani kujua Ungekuja, wewe hujai kuja, unatumia mamangu pesa na hujataka kukuja nyumbani.
Mambo na mtoto mimi nimeijulia hapa yote, sikujua. Sikujua hata kama ulikuwa na mtoto na mume mwingine.
Okay, ni sawa, but mbona ukae hiyo muda yote hautaki kujua kwetu?
Sikujua kwamba ulikuwa umeolewa.
Si mwanaume anataka kujua kwa kina msichana.
Ni kutotaka, sikutaka kujua ama tulikuwa na mipangilio.
Sasa, Una sound ni kama kuna mtu una punish.
Sasa, vile tunaongea hivi.
Sikiza madhe. Mna sound ni kama mnatupunish, yet mtoto wako ndiye ako na mimba. Sisi tuko hapa hivi ili tujue mwafaka ili mtoto wako akae sawa, but ni kama mnatua twende, si ndio? Tutoka hapa twende. Ubaki na msichana wako mkae, ukae naye ujue vile utakaa naye, si ndio? Sisi shida yetu tunataka tujue hii mimba ni yangu. Kama si yangu ni ya Sam, akae na mtoto. That is the point. Wewe unatuambia vitu gani sijui ati sijui duties.
Na sasa alafu so according na kenye umesema, so unasema tuseme in case Sam na Eddy wakubali kukuoa, utakuwa let's say for example Monday, Tuesday, Wednesday unalala na Eddy, alafu Thursday, Friday, Saturday unalala na Sam, and then Sunday ni siku yako ya kupumzika, kama siku nilikusikiza vizuri.
Eh, mi nilikuwa naona hivyo iko sawa.
Na uko comfortable nayo?
Niko sawa mimi, niko sawa.
Unajua wewe utakuwa sawa because hii ni mambo umezoea kuyafanya. Kwako itakuwa sawa tu.
Ashazoea.
Uoni mambo mabaya.
Ashazoea.
Nilizoea nikiwa na wewe.
Si ndio? Si ulikuwa na mimi bado uko na huyu bado ndugu yangu. Surely.
Sikia, mpaka ndugu yako.
Alafu unasema sasa mkue kwa watu wachukue two bedroom ama three bedroom.
Tu iko tu sawa, haina haja ya three bedroom, maybe three kuwe kama tumeshapata mtoi.
We? Hiyo ni kali bro.
Mimi naonelea tu manake msichana wako. Mimi hii mambo yote umesema mimi sitaweza. Kaa tu na msichana wako.
Kwa nini usiweze na umeoza? Kwa nini usiweze saa hii na umeweza miaka 5 yote? Kwa nini saa hii usiweze?
Nimeweza manake sikuwa najua ako na hii uovu alionao.
Na si ndio vizuri sasa umeshajua? Si ndio vizuri saa hii ushajua?
Nimejua uovu wake, sasa nitakaaje na yeye na mimi nishajua uovu wake.
Ni vizuri ukae naye ukishajua kulikuwa hivi.
Siwezi tena.
So, nasikia mam, mimi kitu kikubwa ambacho kinaniweka hapa ni sababu tu sisi mila yetu Waluhya haturuhusiwi kuacha damu yetu iende tangatange nje. Hicho ndio kitu kimeniweka hapa kabisa. Na sikiza, Sikiza nikueleze.
Hiyo mila yenu ya Waluhya hiyo. Mbona haikucontrol wakati ulimfukuza na mimba?
Nikueleze.
Hiyo mila ndio inakuja saa hii. Mbona hiyo time hiyo mila haikucontrol?
Angeniambia ako na mimba yangu singekuwa hapa, lakini sababu ya hii mimba ndio niko hapa. Nikijua huyu mtoto ni wangu, I will cater for her. Lakini kama mtoto si wangu, mimi you are wasting my time. Nafaa kuchukua flight sasa niende nje. Sasa hizi niko hapa sababu nataka nijue mwafaka. Alafu mnaniambia upuzi upuzi hapa. Ah.
Hapo upuzi iko wapi? Hapo upuzi iko wapi?
Unaona umenena, si ndio? Umeongea point.
Na si ni point?
Kuniambia ndio tuoe wanaume wawili msichana wako umeongea point.
Shida iko wapi? Mbona yeye mwanaume ukiwa wanawake wawili inakuwa kitu rahisi, lakini mwanangu kuwa wanaume wawili ni kitu ngumu. Nimekuambia kama ni gharama mwaogopa, tuko tayari kusimama kwa gharama.
Hivi Unatuona sisi hapa hatuwezi gharamikia harusi.
Shida iko wapi? Eh, sasa juu mnaweza, ndio maana nikasema muoe wawili
Msichana wako kwa ajili yetu. Unataka tukue na yeye watu wawili.
Ndio hiyo sasa, kwa sababu sitaki kuwapoteza mimi.
Eh, sababu manake kuna ile
Biashara.
Biashara iko wapi hapo?
kuna ile hela kwangu.
Hapo biashara iko wapi?
Eh?
Hapo biashara iko wapi?
Unaona sasa unaenda kuikosa.
Mimi nilibarikiwa na mtoto mmoja peke yake.
Ukipata kwa huyo elfu kumi kwangu mbili biashara.
Mimi nilibarikiwa na mtoto mmoja msichana peke yake.
Ambaye ni bidhaa huko, umeweka bidhaa soko ya msichana, eh?
Nikishabarikiwa na nyinyi wawili kama vijana, hapo shida iko wapi?
So umemchukua kama bidhaa, umemweka soko, wanaume wamtumia ukipata pesa, si ndio?
Hapo bidhaa iko wapi? Bidhaa ingekuwa na mimba, ingekuwa soko, mimba ingeingia.
Hii ni bidhaa. Sasa si una regret, ndio maana tumekaa pia you are regretting. Na mimi nitaacha niende.
Nimeregret
Anakuambia eti hiyo ni biashara, anakupeanga ngapi?
Ndio hiyo sasa.
Ni ngapi Kama mtoto ulikatalia, ungetaka ikuwe biashara, si ungeacha mama yangu akae na mtoto.
Wewe unanilipa ngapi? Kwa hiyo biashara
For your respect. Mwafaka ambaye imenileta hapa mimi ni sababu ya hii mimba. Kama mama hayupo tayari tufanye DNA ya huyu mtoto tujue kama mtoto ni wangu ama ni wa huyu, ama msichana kama yuko tayari kusema kuni point aseme mimba ni yangu ama ni ya Sam, tufunge hii business.
Msichana amekueleza vizuri, hawezi jua mwenye mimba kwa sababu alilala na nyinyi same time. Hmm? Hapo ugumu iko wapi? We boss, ugumu hapa iko wapi? Mwanaume si anaoa watoto nini wasichana wawili? Kwa nini mwanangu kuolekea wanaume wawili na kwa ngumu? Shida inakujia wapi hapo?
So unaona iko sawa tu.
Mi naona iko sawa. Hmm? Naona iko sawa, harusi tusimamie, tumalize. Na wenyewe wanajiweza vizuri, wanasema anaweza gharamika. Shida iko wapi sasa?
Sasa tukienda na hiyo suggestion yako mami, sa let's say nani anataka Sam anataka mtoto na Eddy anataka mtoto, utabalance aje venye umesema umekubali? Acha nisiulize mam, juu si mama tazani wewe, utafanyaje wote wakitaka watoto?
Si nitakuwa tunampelekea nikipelekea Sam anakaa naye.
Wanataka let's say wanataka wazalie wote.
Ni hivyo tu venye tumepanga. Ya kuzaa ni baadaye cause bado mimba ni miezi 6.
Sikia hiyo Eddy mazee. Hiyo ni suggestion kali. Sijaisikia anywhere mazee.
In fact kusikia suggestion kama ni mzazi ambaye ni mama. Unajua mama huwa mtu wa maadili sana kwa jamii. Lakini ukisikia kama huyu ni mama ambaye mimi namheshimu, anapea suggestion msichana wake ati atumike kwa wanaume wawili just because ako after something, bro. That is disrespect.
Hapo kwa after something, something iko wapi kwanza?
Wewe uko biashara, kwani tujui ni biashara?
Biashara gani? Biashara yenyewe iko wapi?
Una biashara mamangu ngapi?
Wewe unanilipa ngapi wewe?
Umechukua mtoto wako kama viazi umeweka soko, si ndio?
Eh? Viazi gani? Eh? Viazi gani?
Unampea ngapi yenye unasema hivyo?
Wewe unanipa ngapi wewe? Wewe pesa yako mwisho niliona lini? Niliona lini pesa yako mwisho? Unasema biashara, biashara iko wapi?
Ungetaka mamangu akule pesa yako ungeacha mtoto kwetu.
Pesa ya kuitisha vitu kama hizi uko nayo, lakini ya kujua naishi aje hauna. Pesa ya kuniitisha kwa kamera hivi uko nayo kabisa.
Hapa mimi ndo wakumia, manake huu muda wote miaka 5 bro, imagine kwa wiki unamtumia mtu.
Ah, kijana wangu hapa hakuna kuumia, hapo ni kulinda mama mzazi.
Kuna kuumia mama, huoni kwamba kuna kuumia kwangu?
Kuna kuumia vipi mwanangu?
Kila wiki 10,000 kwa miaka 5.
Ulikuwa unaitishwa ama ulikuwa unatoa mwenyewe?
Imagine ningekuwa imagine hii pesa, asante siku na
Sikia Sam, ulikuwa unaitishwa ama ulikuwa unajitoa?
Washajenga. Washajenga kwao kutumia pesa zao.
Na hata si unaona nishajengeka.
uzuri kwamba nimeshajua, ingawa nimejua kuchelewa, hatimaye nimeshajua.
Mwanangu, usiwe hivyo tafadhali, usiwe hivyo tafadhali.
Hapana mama,
So kila wiki
Eddy, unaona unaniharibia Sam, unaniharibia Sam.
Soko ishaharibika. Wewe ulikuwa unataka kututumia, ulikuwa unataka kututumia.
Mimi nimesema wewe si ni baba ya mtoto wa kwanza, si ni ukweli?
Ehe. Hiyo hata hiyo si lazima, hiyo haina impact yoyote hapa. Impact ni hii.
Haina impact. Impact ni hii, si ndio? Na sasa hii impact ni hii. Kwa nini msimuoe venye nasema? Kwa nini msimuoe?
Fanya hivi mimi bro, hii mambo ona, hiyo muda wote tumepoteza, mimi hata biashara zangu nimeacha kwa ajili, ningejua hii mambo mama mzazi amekuja at least ingeeleweka, lakini ona mama
Tulia tu bro, kaa chini. Kaa kwa heshima tu bro.
bro,
Tulia tu. So bro, ulikuwa unatumianga mama nani?
Kila wiki 10K, kila wiki, imagine
10K. Hiyo ni pesa ngapi ina maana?
Na kuna mahali nimeteta? Kuna mahali nimelalamika mwanangu hujanitumia? Kuna mahali nimeteta ama shida iko wapi? Mbona siwaelewi vijana wa siku hizi?
kila mwezi 40,000 kila mwezi unapokea.
Check.
Na si ndio maana nasema wa msichana wangu jamani.
Mama, unaona?
Sasa wewe ushauri wako mimi na Eddy tumuoe msichana wako.
Aenda akae na mtoto wake chini. Uende ukae na msichana wako chini, mujiite meeting. Mkiamua mtoto ni wa Eddy, mnipigie simu niambie tumekubaliana oa msichana. Mkiamua ni wa Sam, mkubaliane mtafute Sam. Lakini hizi drama za kuniambia ati ni wewe msichana wako na mwanaume mwingine, you are even using your, unatumia mtoto wako vibaya.
Kwanza wewe acha kuongea hivyo. Kwanza hata bado nakudai.
Oh.
Kuna mahali ulipeana?
Oh, unanidai.
Eh? Mimi nikupee msichana wangu utumie bure, lakini uko na mdomo ya kuniambia nya, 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 nya. Eh? Unanipotezea kijana nimepata mwenye ananilisha kila wiki.
Nimekupotezea. Si ndio huyu ako hapa, nimekupotezea wapi?
Ndio maana nikasema muoe wote.
Tuamua, amua sema mimba ni yake basi.
Nimeamua na kusema nyinyi wote muoe msichana wangu.
Mimi siko nimekataa, nimekataa bro.
Hiyo nayo mimi niko nje.
Sasa hapo shida ni nini kusema ukweli?
Na sasa ni mtu kama na sasa kwa hii yote unasema ule Mark ako wapi kwa hiyo picture?
Eh?
Kwa hii mambo yote yenye unaongelea, Mark yuko wapi?
Unajua wanaongea tu mingi, mi nawasikiza tu, nawasikiza tu venye wanapandisha pressure, wanashukisha. Mwingine ukiongea anakuangalia ni kama anataka kukumeza hivyo full full. Hawajui chenye mi nafikiria ama chenye kiko kwa roho yangu. Mi nawasikiza tu, wanapandisha pressure wakishukisha. Najua ni njaa inawasumbua hawajakula.
Sasa wewe utasema aje ni njaa inatusumbua na wakati umekubaliana na mama yako kwamba tuko wewe watu wawili? Eh?
Ni njaa inawasumbua na pressure yenu ndogo ndogo, hiyo ndio inawasumbua.
Na ule sasa unajua na sasa mkisema wewe wawili na ule Mark sasa mambo yake hamtaki.
But mi naweza kuambia tu, naweza waambia ukweli. Mnaona Mark anajifanya, we unasema we na Mark amtaki kuongea, sijui mara mnakosana, mara ni nini, unajifanya venye Mark ni brother yako na Mark Mark si ni ule kijana mwenye alikuwa anakuja nyumbani huko, kwani umemsahau?
Sasa Maki anaingilia wapi hapa? Maki inakuja nini?
Ule amekuletea shopping, alikuwa anakuletea shopping karibu kila siku.
Na sasa kijana wangu mzuri mnamleta hapa yani?
Kwani mnamuongelea?
Mbona mnamuongelea hapa?
Si ndio kijana mwenye si ndio tuko tunaongelelea ni brother ya huyu au unajua ni huyo yule mwenye alikuja last alikuja na gari ya white,
Eh? Mark ni ndugu ya Sam.
ni ndugu yake.
We, we, we.
Mark anajua hata kwetu, Mark anajua alikuwa anakuja.
Sasa
Anajua hadi unakaanga Malindi.
Ana kabisa anajua, anaweza kuleta kabisa hadi kwa mlango, hadi kwa nyumba Maka anajua.
Brother ule tulikuwa naye hapo.
Unamaanisha Mark ni ndugu ya Sam?
Hata alikuwa na Mark ni ndugu ya Sam. Si ndio mwenye tulikuwa tunaongelea ni vile sikuwa nimekuambia. Mark ni ndugu ya Sam. Hata alikuwa anakuja sometimes tuna spend night 3 days na yeye.
Malindi.
Malindi.
Na mbona alikuwa anasema ati anajua uko Dubai, sijui Qatar?
Si alikuwa anabeba huyu mjinga akili, anambebea akili ya ujinga.
Hiyo hii siku simliniambia kwamba mjuani kabisa. Simliniambia mjuani.
Si alikuwa na alikuona kama mjinga na wanda alikuambia hivyo.
Na sasa si Mark ndiye ametumanisha Uber imenileta huku.
Si ndio? Kwani huku najua
Yeye ndo ametuma Uber.
Eh, Mark ndiye amenipeania Uber. Sasa huyu anakuwa mkali, mdomo kali, ananiita na aje anipea hata fare venye natoka, lakini kupigia tu Mark wangu hivi, Mark my son in law, nataka kwenda mahali, Mark akanitumanishia Uber.
So, hivyo ndio umeamua kutia unajisi familia ya kina hawa. Yaani mabrothers ushawatia unajisi hivyo.
Sasa mimi ni mganga, ningejua Mark ni ndugu ya Sam? Mimi ni mganga, ningejua vipi Mark ni ndugu ya Sam?
Hapa hakuna Hapa hakuna kesi.
Ningejua aje? Ningejua aje Mark na Sam ni mabrothers? Eh? We niambie kama ni wewe mimi ungejua aje? Huyu ni msichana ako kwa nyumba yao. Msichana akiwa kwao anaweza cheza mchezo yote yenye anataka. Anaweza cheza mchezo ya uwanjani, anaweza cheza mchezo yani kila mchezo anakubaliwa kucheza kwa sababu hakuna mtu ameniletea mahari.
Piga pause madhe kidogo. Kifanya hivi bro. Ukiwa tuko hiyo mshangao, hebu pigia bro wako. Pigia bro wako akuje hapa saa hii before giza ingie, sawa?
Bro,
Mpigie tu,